Mwili uko vizuri, kama ni kijana bado mwili upo vizuri. Miaka 10 baadaye unaanza kuona ngozi za uso zinaanza kujikunja. Kama ni wanaume videvu vimeshaharibika kuanguliwa na nyembe kila siku. Siku zinakwenda hazirudi. Kuna kipindi nafikia hatua kwa wale waliozoea kujipamba, baada ya umri kwenda zaidi, na Mungu anakuambia mambo ya mapambo duniani hapa si wakati wako. Unaweza ukapaka wanja, badala ya kuonekana umependeza inakuwa kioja kwa watu. Tusighafilike, muda wa kuishi ni mfupi. Mjanja ni yule ambaye pamoja na dunia anakamilisha mambo yote ambayo sheria ya dini imemtaka afanye. Kwa hiyo ujumbe wetu kwa leo, ndugu zangu Waislamu wenzangu, turejee katika hotuba ya Sheikh Msafiri na machache aliyozungumza kuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yeye alikuwa ni khairul anami, lakini yeye alikuwa ni khairul anbiya wal mursalin. Ukitaka kujua kwamba Mtume Muhammad alikuwa ni mbora kwa mitume wote waliopewa vitabu na wale ambao hawakupewa vitabu, muangalie katika safari ya Isra na Miraji, safari ya heshima. Anafika Baitul Muqaddas, anakutwa red carpet limetandikwa, anaingia msikitini, watu wamejipanga safu kumpokea kiongozi wao, kiongozi wa umma. Watu wanamaliza kumpokea msikitini, na baada ya ibada malaika wamepanga safu kuanzia mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya mwisho. Ni mapokezi ambayo hakuna kiongozi yoyote duniani, hata kama ni rais, hajapatikana rais yoyote duniani pamoja na ubora wa nchi zao na majina yao aliyopata heshima kama aliyopata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume walikiri. Nabii Musa alilia wakati mtume anateremka kutoka Miraji, baada ya kumhoji Mungu amekupa nini? Kanifaradhishia swala 50, nenda kamwambia kupunguzie kwa sababu umma wako hawawezi. Mtume kaenda kaenda mpaka mwisho, Mungu anamwambia nimekufaradhishia swala 5 wewe na umma wako ndani ya mwezi huu. Sasa baada ya kuachana na Musa, Nabiullahi Musa akaanza kulia.